Asante Mungu wangu mwema kwa upendo wako Bwana, maneno ya kinywa changu Bwana uyapokee.
Mshikamano, ushirika, mkataba wetu na Mungu ni wa kufaa sana hata wakati tunajihisi tuko na uwezo. Uwezo wowote ule, uwe wa mwili, kiuchumi, uwezo wowote ule. Na ni kwa sababu ushirika wetu na Mungu ndio ushirika ulio na nguvu zaidi ya ushirika wetu na wale wengine. Na katika ahadi yake Mungu kwa Nabii Ahazi, alimwambia muujiza utafanyika, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na jina lake ataitwa Imanueli. Bikira kuchukua mimba bila uwepo wa mwanamume, muujiza huo yeye anafanya, na tunasoma hata katika kitabu cha Mwanzo, kwa neno tu aliumba yale ambayo haikuweko ikaweko. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini. Huyo ndiye Mungu ambaye anajifunulia kwetu. Huyo ndiye Mungu anayetushawishi kuendelea kumtegemea. Na vile vile tunamtambua ni mwenye enzi, Almighty God, mwenye enzi. Huyo ndiye ambaye tuko chini ya ulinzi, chini ya baraka, chini ya neema, chini ya upendo wake. It always happen. Opportunities don't come twice. Leo ndio unajijua, ndio uko. Ya kesho hatujui. Na Mungu aendelee kutubariki na kutuimarisha. Wageni wetu, karibuni sana. Tusimame kwa baraka ya mwisho.